Shalom shalom, watu wa Mungu. Mungu ametupa neema leo ya kujifunza, na leo tuna topic nzuri, na topic ya leo tunaenda kuangalia muujiza ambao aliutenda Yesu, ambao leo unatendeka kwenye maisha yako. Watu wengi duniani tunaishi maisha ya mashaka, wasiwasi na hofu, lakini kuna muujiza wa mikate 7 ambapo alikuwa na visamaki vichache, wakala watu 4,000 wanaume na bila watoto wala wanawake. Lakini wakakusanya makanda ya vipande vilivyobaki vya mikate, makanda 7 vimejaa. Kwenye Mathayo 15:33 hadi 38. Lakini pia tunaona kwenye kile kile kitabu cha Mathayo, tunaona muujiza wa kwanza ambao aliutenda pia ulikuwa ni wa samaki 2 na mikate 5, wakala wanaume 5,000, lakini pia bila kuwahesabu watoto na wanawake, lakini pia wakasaza vikapu 12. 12 ni namba ya makabila 12, namba ya wanafunzi 12 ni namba ya ukamilifu. Lakini namba 7 ni namba ya kukamilisha kazi ya Mungu, namba ya utimilifu, lakini pia ni namba ya Mungu, namba ya starehe ya kupumzika. Maana Yesu alifanya kazi kwa siku 6, 7 akapumzika. Sasa nataka turudi kwenye misingi. Nina maana gani? Kwa nini nikufundisha haya? Ninataka nikwambie kwamba ninapotamka neno hili utazidishwa. Inawezekana ulikuwa una kazi, utapata kazi. Ulikuwa una biashara, utapata biashara. Ulikuwa huna maisha, utapata maisha. Ulikuwa ni mtu ambaye umekata tamaa kabisa, huzidishwi, utazidishwa. Biashara yako ilikuwa inataka kudrop, itapanda kwa speed. Ulikuwa huna ajira, utapata ajira. Ulikuwa umekata tamaa, madeni yanataka kukua, sasa madeni yatakufa mbele yako. Ulikuwa unaandamwa na matatizo, sasa matatizo yatakupa kisogo na utafanikiwa kirahisi. Kumbuka, hebu angalia. Petro, Yakobo na Yohana walikuwa wanavua samaki usiku kucha, wameshaweka kilindini nyavu, ni wataalamu kabisa wavuvi, lakini hawakupata kitu chochote. Lakini Yesu alivyokuja akawaambia, twika nyavu zenu kilindini, wakazidiwa na samaki. Mwanzo Petro alianza kugomagoma na kuanza kuwa na hofu na mashaka na kuhisi kama wao ni wataalamu, wamevua, wamefanya kila kitu usiku kucha, hawajapata kitu. Kwa nini sasa Yesu anawaambia? Lakini Yesu alipowakazia macho akawaambia, twika nyavu zao. Kweli walitamka japo kwa kusitasita, akisema kwamba basi nitazichusha nyavu. Walivyoshusha tu, samaki walianza kuja. Kwa hiyo matokeo yanakuja kwenye maisha yetu, si kwa sababu sisi ni wakubwa, si kwa sababu sisi tuna nguvu, si kwa sababu sisi tumesoma, si kwa sababu sisi tuna ujuzi kwenye maisha. Hapana. Muujiza, ishara na maajabu vinakuja kwa sababu tumetii sauti ya Kristo, tumemwamini Yesu Kristo na tunatembea naye. Petro, Yakobo na Yohana walikuwa wanafunzi wake, wanatembea na Yesu, na wewe leo unaweza kutembea naye, lipo neno lake. Yesu, Petro, Yakobo na Yohana walitii sauti ya Yesu Kristo, na wewe leo jifunze kutii sauti ya Kristo na kuenenda kulingana yeye anavyokuelekeza. Lakini pia Yesu Kristo aliweza kuwafanya wafanikiwe kwa sababu waliweza kumpa mitumbwi ili ahubirie Injili. Ina maana ilikuwa ni sadaka. Kwa hiyo toa sadaka ya muda wako, toa sadaka kwa kusapoti Injili, toa sadaka kwa kuwahurumia watu wengine, kwa sababu wale wale waliwahurumia makutano pia wakampa sadaka ya kutoa mtumbwi wake ili wahubiri Injili. Kwa hiyo ni kama wanawasaidia pia wale watu ambao walikuja kuwa wanahubiriwa. Kwa hiyo muujiza ili tuupate, kwanza lazima tutembee na Yesu. Pili, lazima tujitoe. Ndio maana walitoa mtumbwi wao. Tatu, lazima tutii sauti yake, kama Petro alivyotii sauti ya Yesu Kristo, akawa tayari kufanya kile alichokisema Yesu Kristo. Lakini pia tulitoa mchango wetu kwa ajili ya watu wengine pia wapate muujiza kupitia Injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo matokeo ya maisha yako unayoyapata si kwa ajili yako tu, ndio maana pia waliweza kuwasaidia na watu wengine wasiokuwa nacho, ina maana wahitaji. Kwa hiyo mfano huo unatufundisha nini? Kwanza, lazima tujitoe kwanza kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya Injili. Ina maana walijitoa mtumbwi, Yesu akahubiri. Lakini cha pili, wakawa tayari kutii sauti ya Yesu Kristo. Walipotii sauti, ina maana walikuja kuzidishwa. Lakini pia kuacha maswali yote na kufata kile Yesu, ina maana hiyo ni imani ya kuwa na uhakika.
Lakini pia wakawa tayari kujitoa kwa ajili ya watu wengine, na maana wakasaidia mchakato ule ule na wengine wapate taarifa ya kimungu kwa kujitoa wao. Lakini pia walipozidishwa waliweza kuwasaidia na wahitaji na wengine ambao walikuwa hawana neema. Kwa Mungu anapokuita akakupa neema, si kwa sababu yako, bali kuihubiri Injili na kumhubiri yeye Yesu na kuwa tayari kuwafahamisha mambo makuu ya Yesu ili mamilioni ya watu watembee katika ushindi. Mimi nataka nikwambie rafiki yangu, kokote unakonisikiliza, haya ninayokufundisha ukiyazingatia na ukayafanyia kazi, Yesu mwenyewe atahusika kwenye maisha yako. Maana nafundisha neno lake kupitia injili zake. Ina maana kitabu cha Yohana, kitabu cha Marko, kitabu cha Luka na kitabu cha Mathayo. Kumbuka Yesu aliongea, alizungumza, na tukifata yale aliyoyasema akazungumza, tukayaamini na tusiwe na mashaka, tutapata matokeo makubwa na kuwa nyota hapa duniani. Mungu akupe neema, ukuu, baraka na mafanikio. Uzidi kutembea katika ushindi na ukuu ili akakupe mambo makubwa duniani. I love you. Jesus loves you so much. In Jesus' name. Amen. Shalom.